Well, of course, siku ya jana, siku ya Alhamisi, ilizinduliwa nyimbo na Samia Queens. Samia Queens ni umoja wa wanawake wote wanamuziki wa kike wa Bongo Flava hapa ndani ya nchi ya Tanzania, ambapo waliimba nyimbo kwa ajili special kabisa ya siku ya leo ambayo tunafahamu leo ni siku ya tarehe 8, I mean March, siku ya mwanamke duniani. So Jokate alizindua hiyo nyimbo, lakini pia tuliona ushikamano, ushirikiano wa wasanii tofauti tofauti wa kike wa kibongo bongo, most especially kwa upande wa Zuchu pamoja na Nandy. Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba hawa watu wana uadui and something like that, lakini pia tuliona ukaribu wao, jinsi walivyokuwa wakishirikiana, jinsi walivyokuwa wakiongea and something like that. So dada wa taifa Mange Kimambi, she was like, you know, let me conclude this, sijui unaelewa. So kwa upande wake yeye hakuwa amependezwa na kile kitu ambacho kilichotokea, kwa sababu aliposti hiyo video ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako, akawa amesindikiza na bonge moja la caption. As we know, Mange amekuwa akiandika sana magazeti. Aliandika hivi: "Niliona some way back kulikuwa kuna mjadala humu baada ya Davido kukosa tuzo ya Grammy. Wanigeria walisikitika kama taifa. Mjadala ukaanza baada ya Zama kuposti kuwa how come Nigeria wananchi wanasikitika wasanii wao kukosa tuzo, ila Tanzania huwa ni opposite. Dai akikosa tuzo huwa kuna kuaga na pati kubwa humu Insta, au show ya King'ang'a Marekani ikikosa watu huaga wananchi wanagaragara kwa furaha." Well, jibu ni hilo kwenye hiyo video. Hii video hapa ndiyo sababu kuu ya Watanzania kufurahia maanguko ya wasanii wao. Na swali hivi, mshawahi kuona wasanii wa Nigeria wamekusanyana wanafanya huu upuuzi? Yaani mshawahi kuona msanii wa Nigeria wanakusanyana wanapiga makofi kwa rais? Never. Wasanii wa Nigeria huwa wanasimama na wananchi wao always. Yaani hata kama maandamano against the government huwaga wanaenda. Wasanii wa Nigeria huwa wanatumia platform zao kuwasemea wananchi wao. Sasa tizini opposite, alafu eti wanashangaa kwa nini wananchi huwaga wanafurahia matatizo yao. Nauliza tena, mshawahi kuona msanii wowote wa kike Nigeria amekusanyana kama kondoo wanapiga makofi ya serikali? Kwanza Nigeria mbali mno, hapa Kenya tu mshawahi kuona msanii wowote wa kike ameenda kumwimbia rais wa Kenya? Mshawahi kuona huo ungese? Sijui hapa alikuwa anataka kutukana. Akasema mlishawahi kuona unafanyika huko Kenya? Watanzania wanalia sasa hivi no umeme 2024. Watanzania wanaishi kama vile ndo uhuru unapatikana leo. Wanalia sukari, wananchi wanalia HAIF, most importantly wananchi wanalia na katiba mpya. I look at these fools wanapiga makofi, very personal responsibilities for all their suffering, alafu baadaye wanashangaa why wananchi hawawapendi. Watanzania hawa wasanii mlitakiwa hata show zao muache kwenda, ilibidi muwahit kwenye mifuko yao ili waamke. Pumbavu. Msanii wa TZ iko kama mikondoo, no spine, alafu wanataka kutulizia raia why hatuko kama raia wa Nigeria. Mliona wale kina Rude Boy walivyokuwa wana fight na wananchi wao, mnadhani walikosa tuzo wananchi wataacha kusikitika nao? Yaani nyie mkipatwaga na majanga lazima tuweke kigodoro tukatike wiki mzima. Pumbavu. Alafu nimeumia mpaka kitoto changu chenyewe kiko kwenye hiko kikundi, nikatamani mpaka kichafue hali ya hewa na kenyewe nikapost. So huo ni ujumbe wa Mange Kimambi. Amefika stage mpaka tunafahamu most of the time anakuwaga yuko upande wa Abby Chams, eh? Yes, so baada ya naye kumuona Abby Chams ameungana na wasanii katika kumuimbia Rais Samia, of course kuwa empower wanawake most especially katika siku ya leo, siku ya tarehe 8 March, siku ya wanawake duniani, kawa kama vile amekasirishwa. So ukimsikiliza hiki kitu ambacho Mange amekiandika kina fact kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine kuna a meaningless comments. Sijui unanielewa. Mimi ningefurahi sana kusoma comment yako, vipi kwa upande wako ulichokiona kuhusiana na wanawake kuungana and all that, na vipi kwa upande wa Mange Kimambi umemchukuliaje? Do you think yuko very opposite? I mean amekuwa yuko negative sana au umechukuliaje mtazamo wake? Ningefurahi sana nikisoma comment yako. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.